Mimi Dar es Salaam Young Africans watani wangu, na laiti ningekuwa na washauri basi ningewashauri waamini kwamba Zanzibar ni karibu, watoke Zanzibar waelekee Morocco, waelekee Algeria, waelekee kokote ambako wao wanaamini kwamba hiyo sehemu kwao itakuwa sehemu salama. Lakini sisi kama Simba klabu ya mpira tuko tayari kwenda Zanzibar, tuko tayari kwenda Morocco, tuko tayari kwenda na Algeria ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kukaribisha taratibu na tunakwenda kucheza mpira.
Sababu umezielewa za dabi kutoka Benjamin Mkapa kuelekea Zanzibar?
Wao waliozungumza tarehe 1 ndio wanaweza kujua sababu. Sisi mkituambia sababu hatuwezi kuzitaja sababu ni nini, lakini mimi naamini moja ya kanuni inawaruhusu kufanya hiki ambacho walichokifanya. Wanatupeleka katika uwanja ambao ukiangalia historia Simba huwa tunapata matokeo mazuri dhidi ya mtani. Ukiangalia kihistoria Simba tunapata matokeo mazuri dhidi ya nini?
Kule New Amani pale imekuwa
Dhidi ya mtani. New Amani Zanzibar.
Wanaamini ndio machinjio yao.
Na sisi New Amani Zanzibar ndio asili ya jina ya Simba ilikotokea. Wao wanaamini na wanasema kama alivyosema ndugu zangu, wanaamini Zanzibar ndio machinjio. Kweli Zanzibar ndio machinjio ya kuwachinjia wao, kwa sababu hata hiyo ligi ya mabingwa barani Afrika wameshindwa qualify wakiwa Zanzibar. Miaka 3 iliyopita Dar es Salaam Young Africans anapata pointi 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wakaamini wakitoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar wanaweza kwenda kupata nini? Mabadiliko. Lakini mwisho wa siku wamepata pointi zile 8. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans tatizo sio uwanja. Yako matatizo ambao wanatakiwa wakae chini watafakari. Leo hii mwaka jana wameshindwa qualify, wamekusanya pointi 8. Mwaka juzi wameshindwa qualify, wamekusanya pointi 8. Mwaka huu wameshindwa qualify kwa sababu wamekusanya pointi 8. Hivi ni kweli tatizo uwanja? Mimi naamini tatizo haina wachezaji waliokuwa nao hawana uwezo wa kuifunza Yanga kwenda robo finali. Na ndio maana hii leo wanajaribu kutengeneza propaganda kupitia baadhi ya vyombo vya habari kuwashawishi wachezaji wa Simba, wanaamini wakiwapata wachezaji wao wana uwezo wa kufika nini? Robo finali. Simba tulikuwa tunapiga robo mara nyingi, tukatamani kuvuka. Mwaka jana kwenye dirisha dogo, kama mnakumbuka, tunakwenda kumsajili Kibisawala Elie Mpanzu anatupeleka fainali. Yanga leo, na ndio maana wanatengeneza propaganda ili kuona namna ambavyo wanampataje Mpanzu ili akawasaidia wafike robo finali. Imekula kwao. Sisi Simba au sisi watu wa mpira, liko jambo kubwa ambalo Dar es Salaam Young Africans wanalikwamisha ambao hawajui. Leo Singano, tuliza akili yako taratibu nisikie. Nataka kuzungumza hiki ambacho nyinyi waandishi wa habari mnakijua lakini hamtaki kusema. Moja, Dar es Salaam Young Africans inawaferisha aina sajili wanazozifanya. Wanaferi.
Hawa wachezaji wanaowasifia.
Leo hii tumemaliza dirisha dogo takriban siku 30 zilizopita. Ligi yetu ya NBC imeanza mwezi wa 5. Maana yake usajili ulifanyika kwenye mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 5 wa 6. Yanga ilisajili wachezaji zaidi ya 6 maprofessional. Ndivyo wapo. Maana yake kutoka mwezi wa 5 kufika mwezi wa 12 Dar es Salaam Young Africans inakwenda kufanya usajili tena, inawaondoa takriban asilimia 70 ya wachezaji ambao waliosajili kwenye dirisha kubwa. Maana yake katika rekodi hii Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee katika bara la Afrika iliyoferi kwenye usajili. Wewe kama unaferi kwenye usajili unawezaje kwenda robo ya klabu bingwa barani Afrika?
Sema ni mipango ya Waarabu.
Ecua leo yuko wapi? Doumbia yuko wapi? Kante yuko wapi? Boiri yuko wapi? Alafu leo unategemea uende robo finali, wewe kwenye usajili unakwenda unafeli, unaendaje robo finali ya klabu bingwa barani Afrika?
Sema ni mipango ya Waarabu. Bodi ya Waarabu.
Yanga ilideserve kucheza robo finali.
Huwezi kulizevu kwa ngoja niwape siri moja. Ukitaka kuhakikisha unakwenda robo finali, target ya kwanza kuhakikisha unachukua pointi 3 nyumbani kwako kwa pointi 9. Yanga wamefaulu hilo. Yaani kama ukifeli katika uwanja wako wa nyumbani kupoteza pointi, maana yake wewe unakwenda kufeli kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Target yako ya kwanza iwe hakikisha mechi zako zote 3 unapata matokeo na kusanya pointi ngapi? 9. Haya mashindano ya klabu bingwa au shirikisho, ukikusanya pointi 9 nyumbani Amini kwamba unakwenda robo finali.
Amekushusha lenki, lakini huyo huyo ambaye unamzungumzia Young Africans amepanda, wewe umeshuka lenki.
Hizo ndio propaganda ambazo waandishi mmebaki nazo akina Singano. Yaani hata hili silitamani kulijibu. Watazamaji wenu wataonanya waandishi, hamna dira, hamna sera wala hamna mwelekeo.
Eh?
Linki za kafu zinatoka muda gani kati ya mashindano?
Baada ya mashindano.
Ngoja nyinyi waandishi, kuna muda mwingine ondoeni ushabiki, bakini katika uhalisia. Moja, Kawabe imekuwa imetoka soko sasa hivi kwa online media. Kawabe, una ushahidi. Kwa hiyo mkija mkihojiana na mimi Kawabe, lazima msimame kwenye misingi ambao itakuwa mizuri, itakuwa sawa sawa. Linki za kafu zinatoka baada ya mashindano kwisha.
Zile zilizotoka ni nini?
Sasa nikuulize wewe, nani katoa?
Inaonekana mnyama umeshuka.
Nasema hivi, sawa, mnyama kashuka kwa maelezo yako, nani katoa? Wewe si mwandishi? Acheni propaganda hizi, msitumike. Nikikusemeni mnasema Kisugu, mnatusema, mna haki ya kuwasema kwa sababu mnakaa asili yenu mnakwenda kupotosha katika haya mambo. Sasa leo jiulize jambo moja. Mnasema Simba kashuka, si ndio?
Kutoka ya 5 hadi ya 8.
Hadi na
Yanga kafanyaje?
Yanga amepanda.
Amepanda. Kwa hiyo lenki unapanda kwa sababu zipi? Je, kutoka hatua moja kwenda nyingine au lenki unapanda kwa kushinda mechi?
Kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Yanga katoka hatua gani kutoka robo finali ili apande?
Yanga amedizevu na
La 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 la. Sijakataa hilo.
kaingia kwenye kumi bora.
Mnathibitisha nyinyi wenyewe ili upandaji wa lenki upate pointi, maanake utoke hatua moja uende hatua nyingine. Huwezi ukapata pointi ukapata lenki kwa sababu ya umeshinda, ndivyo sivyo?
Ilete mic.
Leo mtuambie ametoka hatua gani kwenda hatua nyingine ili apate pointi?
Mikoi inasema kwamba Yanga angefuzu hata kwenda robo finali.
Ange patterns, nyakati, ange. Hebu nitafsirie.
Ngeli hizo.
Inakubeba hiyo? Ange inakubeba.
Lakini Mikoi, huoni ni anguko la Simba ili kutoka nafasi ya 5?
Tunachoamini kwamba Simba Sports hajaanguka, ila tunachoamini mwaka huu hatujafanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hili hakuna mwana Simba yoyote ambaye anaweza kufanyaje kulikataa, na tunaamini baada ya kuto kufanya vizuri tumejipanga na namna ambavyo registration tunaifanya, waandishi wa habari mtakuwa mashahidi. Simba inaelekea kwenda kufanya vizuri zaidi.
Kisugu mara baada ya mechi kumalizika na Yanga kushindwa kwenda hatua inayofuata, ulionekana ukishangilia na ukifurahia, na wao wametoka na kusema ya kwamba hasira hizo watakwenda kuzielekeza kwenu ninyi ambao mmefurahia wao kutoka,
Kwa hiyo hiyo tarehe 1 hasira zao ndio zitawapeleka robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
watakufunga,
Sawa, ndio watakwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
hawatafunga.
Kwa hiyo kumbe robo finali sio malengo yao. Malengo yao tarehe 1 kumfunga nani? Tutakutana. Nenda kawaambie sisi sio people, sisi sio vilima. Sisi ni people, tutafanyaje?
Takutana
Tutakutana.
Mikoi wametangaza vita.
mara ya saba.
Tutakutana. Lakini niseme mpira umekwenda umetenda haki. Laiti Dar es Salaam Young Africans angekwenda robo ya klabu bingwa barani Afrika, mpira wa Afrika ungekuwa umedhalilika na thamani yake ungekuwa umeshuka.
Kwa nini
Bana Mikoi unamaanisha nini?
Leo hii hivi kweli naingia akilini Clatous Chota Chama akae kwenye kiti amwangalie ule Okello anacheza mpira robo finali?
Starboy kutoka Uganda?
Kwa mpira.
Leo hii unachoamini wewe Kibabage akae kwenye kiti amwangalie Boka anacheza robo finali? Mpira umekwenda umetenda haki.
Kwa Yanga hawakustahili kwenda hatua ya robo finali.
Na moja niwaambie, kuna hadithi moja Nabii Musa alayhi salatu wasalamu alipogombana na nani? Na Firauni. Firauni alikuwa na jeshi kubwa kuliko Nabii Musa.
Yeah.
Sikiliza hichi kisa. Siku ya siku imetimia, Firauni anamwambia Nabii Musa, leo ndio unaagana na dunia. Akaanza kumkimbiza, akamzinga kwenye nini? Kwenye bahari. Alipomzinga kwenye bahari ile jeshi, tayari Firauni anajua mimi leo nani Nabii Musa anajua kama mimi leo nafanyaje? Naangamia. Ananyanyua mikono anamwambia Mola wake, Ee Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, leo mja wako naangamia. Nabii nani Firauni anafanyaje? Ananimaliza. Musa anatoa maombi yake, anamwambia nani? Mungu, ili asidhalilike kwa sababu ya usafi wa Musa.
Anakwenda kumstiri, anamwambia Musa, chukua fimbo, piga kati ya bahari yako. Bahari inagawanyika, Nabii Musa anafanyaje? Anapita. Firauni anataka kupita, maji anafanyaje? Yanamzingira.
Hadi
Kwa hiyo maana yake watu wema wakiomba dua zao zinakubalika. Watu wema wa Simba wamwambia Mungu, hawa wakienda watatusumbua. Mungu akasema niachieni mimi.
Yaani wamefanya kila kitu Young Africans.
umefurahi sana kutokwenda.
Wafanye kila kitu, dua la Mungu huwezi kulizuia.
Unasema inaumiza sana, unafunga goli tatu.
Sisi tumesimama tukamwambia Mwenyezi Mungu wa Isa, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, tujalie hawa kamdomo wasiende.
Umoja wa
Wakienda hawa sisi watatusumbua. Mungu tusikie waja wako.
mechi ilivyoisha wanasikilizia upande wa pili kule, umoja wa Arabu umewaangusha.
Siku zote wanasema baba mwenye akili ni yule anayeomba Mungu ampe mtoto aweze kumsaidia. Ukimwona baba anamuomba jirani yake ndio apate mtoto aweze kumtuma, baba huyo ana matatizo. Lakini niwapongeze sana watani, si kwa sababu ya mchezo mzuri, nawapongeza kwa sababu wafanya biashara wa Zanzibar wameuza sana simu. Simu zimekuwa dili Zanzibar. Mashabiki wa Yanga wamezinunua, wako jukwani wanaangalia mipira miwili, wananyanyua hivi, wanamwangalia Starboy anapiga nje, wanaangalia kwenye simu Mwarabu nini atafanya.
Shika simu yako.
Yes,
Leta nilivyokushikisha.
football.
Igeuze.
Lakini mimi naamini Yanga kuto kufanya vizuri, waandishi wa habari na wachambuzi mnachangia.
Yanga?
Kuto kufanya vizuri, waandishi wa habari na wachambuzi mnafanyaje? Mnachangia. Leo kuna baadhi ya waandishi wanatumwa, akina Ansi, wanaamini propaganda ndio inaweza ikabeba Dar es Salaam Young Africans. Propaganda haiwezi kuibeba Yanga, uasilia ndio inaweza kuibeba Yanga. Uasilia ndio inaweza kubeba Yanga.